أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بفضل الله، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا Muhammadin wa ala alihi الطيبين الطاهرين، ورضي الله تعالى عن صحابته البررة المتقين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وفقها في الدين والحقنا بالصالحين. افتح علينا بالحق فأنت خير الفاتحين، اجعلنا هداة مهتدين غير الضالين ولا مضلين، سلما لأوليائك وعدوا لأعدائك. نحب بحبك من أحبك ونعادي بعداوتك من خالفك، برحمتك يا أرحم الراحمين ويا أكرم الأكرمين. نوينا التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله مرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. قال المؤلف حفظه الله تعالى نفعنا الله به وبعلومكم آمين. صفحة 38. الأفضل خلع النعلين في الصلاة، bora zaidi ni kuvua viatu viwili katika sala. Yusema an Sayyidina Abdullah ibn Sa'ib qal, kutoka kwa Abdullah bin Sa'ib amesema, hadhartu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam yawm al-fath, nilihudhuria pamoja na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam siku ya ufunguzi wa Makka. Wasalla fil Kaabati, na akaswali ndani ya Al-Kaaba. Fakhala'ana alayhi, akavua viatu vyake viwili. Fawada'ahuma, akaviweka an yasarihi, kushotoni kwake. Alhaditha, yani akmil alhadith, maana ni kipande cha hadithi. Ukiona mara nyingi imetajwa hadithi kisha ikaja alhaditha, maanahu akmil alhaditha au iqra alhaditha kamilan katika sehemu yake, lakini ameleta hii mahalu shahid. Fahadhihi hiya sunnatu fi salati, hii ndio sunna katika sala. Sunna katika sala ni kuvua viatu, si kuswali na viatu. Sema rawahu Ahmad fi musnadihi, imepokelewa na alimamu Ahmad katika Musnad jaladi wa 3 sahifa 411, wa Abu Daud na alimamu Abu Daud mujalladi wa kwanza sahifa 175, wa Nasai, na imepokelewa na alimamu Nasai mujalladi wa pili sahifa ya 74, wa Ibn Majah, na imepokelewa na alimamu Ibn Majah mujalladi wa kwanza sahifa ya 460, wa Ibn Khuzaimah na alimamu Ibn Khuzaimah mujalladi wa pili sahifa ya 106, wa Ibn Hibban na alimamu Ibn Hibban mujalladi wa 5 sahifa ya 564, wal Hakim na alimamu al-Hakim mujalladi wa kwanza sahifa ya 259, wal Baihaqi na alimamu al-Baihaqi mujalladi wa pili katika Sunan al-Baihaqi manake mujalladi wa pili sahifa ya 432, wa ghairuhum, na wengineo wasiokuwa hao. Wa huwa hadithun sahihun, hadithi ni sahih. Wa an Sa'id ibn Yazid al-Azdi qal, na imepokelewa kutoka Sa'id ibn Yazid al-Azdi amesema, sa'altu Anas ibn Malik, nilimuuliza Anas bin Malik, akana an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam yusalli fi alayhi, je, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa yusali katika viatu vyake viwili? Qala, akanena naam, ndiyo. Rawahu al-Bukhari, amepokelewa na al-Imam al-Bukhari fi sahihi, katika sahihi yake, wa ghairuhu, na wengineo. Qala al-Hafidh Ibn Hajar fi sharhihi, amesema al-Imam al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani katika sharhi yake Fathul Bari mujallad wa kwanza sahifa ya 494 akisherehesha hadithi hii. Qala Ibn Battal, amesema al-Imam Ibn Battal, huwa mahmulun, hadithi hii inachukuliwa ala ma idha lam yakun fihi ma najasatun, pindi ikiwa hivyo viatu havina najisi. Yani hadithi hii ni ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wa sallam aliswali katika viatu vyake, inachukuliwa kufaa kuswali juu ya viatu ikiwa viatu havina najisi. Thumma hiya min ar-rukhas, kisha hii kuswali na viatu ni katika rukhsa, kama qala Ibn Daqiq al-Eid, kama alivyosema Ibn Daqiq al-Eid, la min al-mustahabbat, sio katika mambo yaliyopendekezwa. Yani kuswali na viatu ni rukhsa ambayo kwamba sheria imetoa, lakini si sunna kwamba useme la ni sunna mtu kuswali na viatu, la. Lianna dhalika, na nenalo hilo ni alimamu Ibn Daqiq al-Eid al-Hafidh al-Kabir, si mimi na wewe.
Lianna dhalika, kwa sababu hilo, la yadkhulu fi lmaana almatlubi min as-salati, haliingii katika yale maana yanayotakikana katika swala. Yani katika vitu vinavyotakikana katika swala hakuna ya kwamba mtu awe na nini, awe na viatu, ni ruhusa tu. Wa huwa in kana min malabis, wa huwa na huko kuvaa viatu, wa in kana min malabisi zina, hasa kama ikiwa ni katika mavazi ya kujipamba, illa anna mulamasatahu al-ardha, isipokuwa ile kugusa kwake ardhi, yani vile viatu kugusa kwake ardhi, allati ardhi ambayo kwamba takthuru fiha najasatu, mara nyingi zinakuwa ni nyingi nini najisi, hasa katika zama zetu hizi, tofauti hata na wakati uliopita. Qad taksuru an hadhihi rutbati, huenda yani kukalishusha ila kuvaa viatu katika daraja hii ya malabisu zina. Yani anachokisema hapa imamu ni kwamba kuvaa viatu katika swala ni ruhusa na sio mustahabu, kwa sababu haliingii katika vitu vinavyotakikana kufanywa katika swala. Asema wa in kana min malabisi zina illa anna mulamasatahu al-ardh allati takthuru fiha an-najasatu qad taqsur an hadhihi ar-rutbati, yani qad taqsur an hadhihi ar-rutba. Taban qult, nimenena wala maana alana, wala hakuna maana yote hivi sasa, ila lubsihima fi salati, kuvivaa viatu katika swala, illa tanattua, isipokuwa ni tashaddudi tu, mtu mikazo tu isiyokuwa na maana. Inda man yadai al-amala bisunna, kwa hawa watu wanaodai kwamba wanafanyia kazi sunna, wa huwa la yafqahu, aliyekuwa mtu mwenyewe haifahamu hiyo sunna, wala yafahamu mal muradu minan nususi, wala hafahamu ni yapi makusudio ya hizi nusus, maandiko ya hadithi na Qur'ani, wama yustambatu minha, wala hajui mambo yanayongamuliwa yanayochukuliwa, yani ahkam zinazochukuliwa kutoka katika hizo nususi. Wallahu alhadi. Sema hakuna maana ya kuvaa viatu katika swala. Wa aqul swala ta'lil, kwa sababu gani tunasema kwamba hakuna maana hivi sasa mtu kuswali na viatu? Wa aqulu aidha, nasema vile vile, kana masjidu sayyidina Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ulikuwa msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, min turabi, ulikuwa ni wa udongo wa mchanga. Walam takun fihi hadhihi sajajidu, wala hakukuwa na haya mabusati hivi vibusati vinaweka watu wanaswalia msikitini. Bidalili annahu kana sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa dalili ya kwamba alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam idha sajada fil matari, akisujudu katika mvua, yani ikiwa mvua yenyesha akisujudu, dhahara tinu, hudhihiri udongo, ala anfihi sharifi, katika pua yake tukufu sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Fa sayyidina Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu qala, imepokelewa kutoka kwa Abu Sa'id al-Khudri, Mwenyezi Mungu amridhie, amesema wa kana saqfu almasjidi, na ilikuwa sakafu ya msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, jarida nakhli, ni makarara ya mtende. Tunafahamu makarara ya mtende, si ndio? Naita makuti ya mtende, makarara ya mtende. Nafahamika makarara ya mtende hawezi kuzuilia maji. Wa ma nara fi samai shay'an, azungumza kama wengine zakawa swali, wa ma nara fi samai shay'an, wala mbinguni huko hatuoni chochote, yani hatuoni dalili yoyote ya mvua. Fajaat qaz'atun, kikaja kiwingu, faumtirna, tukanyeshewa na mvua. Fasalla bina nabii sallallahu alayhi wasallam, mtume akatusalisha, hatta raaitu athara tini, mpaka nikaona athari ya udongo, walmai, na athari ya maji, ala jabhati rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, juu ya bapa la uso la mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa arnabatihi, na katika ncha ya pua yake. Asema rawahu al-Bukhari fi sahihi, hadithi imepokelewa na al-Imam al-Bukhari katika sahihi yake katika Fathul Bari mujallad wa pili sahifa ya 298. Fathu yani ni Fathul Bari, ukiona hiyo fathu maana yake ni ufupisho wa Fathul Bari. Wa maana arnabatihi, na maana ya arnabatihi tarafu anfihi sallallahu alayhi wasallam, ni ncha ya pua yake, yani akawa inaonekana udongo, kwa sababu si akisujudu pua inagusa ile katika udongo. Walqaza, qaza maana yake sahaba, ni kiwingu cha mvua.
Sema fahadha alhadithu, hadithi hini yuthbitu, inathibitisha anna ardha almasjidi, ya kwamba ardhi ile ya msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kanat min turabin, ilikuwa ardhi yake ni ya mchanga. Wa kana la ba'sa an yusalli al-insanu bin alayhi, na ilikuwa hakuna ubaya kwa binadamu aswali na viatu vyake, lidhalika, kwa sababu hiyo kwamba chini ni mchanga. Wa amma masajidu al-yawm, sasa tumeona fawariq zilizoko ni kwamba zamani ilikuwa msikiti ni mchanga ndio kitu kilichotandikwa chini, hakuna mabusati ya safi. Kwa hivyo hakuna ubaya mtu kuingia na viatu vikiwa havina najisi. Wa amma masajidu al-yawma, ama misikiti ya leo, alati ambayo kwamba furishat bi anwa'in albusuti wasujjad, ambayo kwamba imetandikwa sampuli mbalimbali, min albusti, kutokamana na mbusati, wasujadi, na visijida visajada hivi vinavyowekwa misikitini. Warutibat fiha khazainu khassa, na zimepangiliwa ndani yake khazain, kabati maasusi, lilahdhiya, kwa ajili ya viatu, ala abwabiha, milongoni mwa misikiti, au inda madakhiliha, au wakati wa kuingia msikitini, au ghairi dhalika, au sehemu zinginezo. Fala yaliqu, haifai wala haiendani kabisa na nadhafa. An yadkhula al-insanu, aingie binadamu, bihidhaihi, na viatu vyake vya hidhani, ile viatu vya kuingiza, au na alaihi, au viatu hivi vya wazi makobadhi. Fayadusa ala tilka sajajidi, akayakanyaga hayo mabusati. Wayatruka muraata nadhafati, na akaacha kuchunga usafi, fiha, ndani ya msikiti, si ndio? Wanidhama alladhi raghaba fihi lislam, na nidhamu ambayo kwamba imependekeza juu ya kuchunga nidhamu hiyo Uislamu. Wala nadhunnu anna aqilan, wala hatudhanie kwamba kuna mtu mwenye akili yukhalifu ma qulnahu, anaweza kukhalifu tulioyasema, wa qararnahu, na yale tulio yathubutisha. Yani msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwamba ilikuwa ni msikiti ambao kwamba juu hakuna mabamba kama hivi, au hakuna sakafu hizi za simenti na mfano wake. Ilikuwa ni makarara ya mtende, hayazuilii maji kuingia. Chini ni michanga, ukiingia na viatu sawa, usipoingia na viatu sawa. Lakini hivi sasa jamaa, mabusati haya, mabusati safi ambayo kwamba yametandikwa, uenda ukakanyage na maviatu yako michanga huko maudongo sokoni na wapi, afikisha uje uingie nayo msikitini, wewe itakuwa ni kuna usafi? Yaani unajua kuna vitu vingine vihitaji akili tu ili kuweza kuvifahamu. Yaani mtu nyumbani kwako mathalan, nyumbani unakuta sitting room umetandika, kuna kwa kumetandikwa vibusati, si ndio? Kuna mtu anatoka na viatu vyake anakuja kukanyaga vile vibusati? Hakuna mtu anayefanya hivyo. Au mara nyingine ni tiles tu safi zimewekwa tiles. Hakuna mtu ambaye kwamba anakuja kukanyaga zile marumaru na nini na viatu vyake. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kuchunga nadhafa. Mtu chumbani kwake chumba cha kulala, hakuna mtu anaenda anatoka na viatu huko alipotoka na maudongo yake akaja akaingia navyo chumbani. Hapana, akifika yuavua na viweka kwenye kabati la viatu. Sasa iweje vipi msikitini, msikiti ambao kwamba Baitullah, ambao kwamba watu wameweka mabusati safi na kumewekwa kabati za kuwekea viatu, sehemu zimetengwa za kuwekea viatu, kwa nini wewe uingie na viatu msikitini? La yajuz, la yajuz. Wa amma fil barriya, ama katika sehemu za bara huko, yani sehemu ardhi huko shambani, wasaharai, na katika majangwa, wa nahwihima, na mfano sehemu kama hizo. Fa idha arada insanun, akitaka binadamu, an yusalli ala al-ardhi mubasharatan, asali katika ardhi mubashara, ni moja kwa moja, hakuna duna an yadha hailan yafrishuhu, pasi na kuweka kizuizi ambacho kama anakitandika, tahtahu, chini yake. Fa indaidhin, wakati huo, la ba'sa an yusalli bina alayhi, hakuna ubaya kusali na viatu vyake, makobadhi au hidhaihi au mabuti au viatu vyake vya kuingiza, afwan. Bisharti an yakuna tahiran, kwa sharti hivyo viatu viwe ni tahara. Wa bisharti, na kwa sharti an yanthania hidhauhu, vikunjike vile viatu vyake, min jihati asabi'i rijlaihi, upande ule wa vidole vya miguu yake.
Halata sujudi, wakati wa kusujudu. Fa in kana salban, ikiwa hivyo viatu ni vigumu, kaljazmati alaskariyati aljadida, kama haya mabuti ya maaskari wanaovaa haya mapya mabuti yao wanaotumia sasa hivi, si unajua mabuti ya askari yale magumu, si ndio? Alati, ambayo kwamba la tanthani, hayakunjiki, fi sujudi, wakati wa kusujudu, fala tasihu salatu fiha, sala haisihi ndani yake, liadami tahaquqi sharti sujudi, kwa sababu ya kuto kuthibitika, kwa sababu ya kuto kutekelezeka sharti ya sijda alati, ambayo kwamba itakuja fi maudhuihi, sehemu yake insha Allahu taala, Mwenyezi Mungu akipenda. Hapo tumefahamiana. Yaani azungumza kwamba mtu uko porini mathalan, upo majangwani huko, sehemu uko mbali, si msikitini, ala fikra au hata msikiti, lakini haujatandikwa mabusati, ni mchanga tu, mchanga. Sasa ukataka kuswali na viatu vyako ambavyo kwamba kwa sharti iwe havina najisi, hakuna ubaya kuswali navyo, lakini kwa sharti hivyo viatu viwe ni viatu vinaweza kufanya nini? Kukunjika, isiyo ni mabuti kama maviatu kama aljazmat alaskaria, maviatu ya maskari yale, kwa sababu yale ukisujudu hivi yanakunjika, hayakunjiki, yanasimama hivi. Kwa hivyo ile inakuwa umefanya nini? Umesimama hivi, vina vidole inatakana vielekee kibla. Kwa hivyo inakuwa ile sharti ya sijda imekosekana, wabitali swala yako inakuwa ni batil. Turudi hapo kwenye hasha namba 38 alipoeleza wa amma fil barriya was-saharai wa nahwihima fa idha arada insanun an yusalli ala al-ardi mubasharatan duna an yadha hailan yafrishuhu tahtahu fa indaidhin la ba'sa an yusalli bin alayhi au hidhaihi. Hapo katika hasha namba 38 asema fasaata idhin, basi wakati huo, yani wakati atakaokuwa na swali katika ardhi mubasharatan, pasi na kutandika chochote, yutabiqu haditha Shaddad ibn Aus, atatabikisha hadithi ya nani? Ya Shaddad bin Aus. Yutabiqu haditha Shaddad ibn Aus, atatabikisha ni ataifanyia kazi hadithi ya Shaddad bin Aus marfu'an, ambayo kwamba iliyotegemezwa kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tulisema ukikuta katika vitabu vya hadithi hadha alhadith marfu'un au rufi'a, maanahu yani rufi'a ila nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hizi ni katika istilahati za wanazuoni wa hadithi. Ukisema marfu maana yake ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa sababu mara nyingine yutlaqu alhadithu ala kalami sahabi fayaqulun mathalan mawqufan, mawquf yani sahahahu fulani mawqufan, yani ala annahu min kalami sahabi. Asema wakati huo atapokuwa na swali katika ardhi mubasharatan, atatabikisha hadithi ya Shaddad bin Aus inayosema khalifu lyahuda wan nasara, wakhalifuni mayahudi na nasara, fa innahum, hakika ya wao, la yusalluna fi khifafihim, hawaswali katika nini? Katika hofu zao, wala fi ni'alihim, wala hawaswali katika viatu vao. Rawahu Ibn Hibban, yapokelewa na Imam Ibn Hibban fi sahihi, katika sahihi yake mujallad wa 5 saifa 561 bihadha lafdhi, kwa tamko hili. Warawahu Abu Daud, na yapokelewa na Imam Abu Daud wal Hakim na Hakim wal Baihaqi na Imam al Baihaqi wa ghayruhu na wengineo, duna lafdhi wan nasara, pasi na tamko la wan nasara, yani imekuja tu khalifu alyahuda faqat, ili tamko la nasara haliko. Sasa riwaya inasema kwamba wakhalifuni mayahudi na manaswara katika swala zao, hakika wao katika swala zao hawaswali na nini? Na viatu vyao, maana yake wakiingia katika swala zao wanavua. Hii hadith aqallu ma yuqalu fi annahu shadh, kwa sababu yukhalifu alwaqi, uhalisia ulivyo. Yani mayahudi na manaswara sasa hivi katika ibada zao wanavua viatu? Naam, hawavui viatu, alaysa kadhalik? Alaysa kadhalik? Bala, hawaswali na viatu katika majumba yao ya ibada. Hadithi yasema wakhalifuna mayahudi na manaswara hawaswali na hakika hawaswali na viatu vyao. Sasa je, hadithi hii inaendana na uhalisia ulivyo au ina khalifu uhalisia ulivyo? Naam, na khalifu uhalisia ulivyo.
Yalla, wacha tusikie maneno ya mwamba Maulana al-Imam hafidhahullah. Asema wanara an-nasara wal yahuda al-yawma, leo tunaona Mayahudi na Manasara yadkhuluna ila kanaisihim wa bi'ihim, wanaingia katika makanisa yao na majumba yao ya ibada, fayusalluna biahdhiyatihim, wanafanya ibada zao kwa viatu vao. Waqad thabata fi sunnati sahiha, na hakika imethubutu katika sunna sahihi, bi anna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam kana yakhlauna alayhi fi salatihi, alikuwa akivua viatu vyake katika swala yake. Tumeona hadithi mwanzo ile, si ndio?
Naam.
Fata'ayyana istihbabu khal'ihima, ikawa lazima kupendekezwa kufanya nini? Kuvivua. Fata'ayyana ikawa nini?
Lazima.
Imelazimika istihbabu khal'ihima, kupendekeza kuzivua hivyo viatu. Wa karahiyatu lubsihima, na ikawa makuruhu kuvaa viatu, limukhalafati almushrikina, kwa sababu ya kuwakhalifu.
Ushirikina.
Yani ghayatul hadithi ni kwamba lengo la hadithi ni kwamba inabidi tukhalifiane na nini? Na washirikina katika ibada zao, si ndio?
Naam.
Ndio lengo la hadithi. Sasa hivi leo washirikina hawaswali na viatu. Unajua ahkam katika sheria zinagawanyika katika vigawanyiko hivi viwili. Kuna ahkam zinaitwa al-ahkamu ta'liliya na kuna ahkam zinaitwa ahkamu ta'abbudiyya. Ahkamu ta'abbudiyya ni hukumu ambayo kwamba tumeamrishwa tufanye, lakini hatujui hikma yake ni nini, wala hatujatolewa sababu ya kufanya nini, ya kufanya hivyo. Mathalan, unaambiwa mtu akiwa na janaba akafanya nini?
Kakoga.
Akakoge. Na hawezi kuswali pasi na kwenda kuoga. Lakini mathalan mtu ameenda kuswali, ameenda kucheza mpira, amekuja huko ananuka na majasho na madude gani, unaambiwa anaweza kuswali, anaweza kutawadha tu akaenda kufanya akaswali. Sasa kiakili mathalan, aqlan, mtu mwingine tuweze kupata janaba na akawa bado mwili wake unamuona yuko safi tu. Huyu na huyu yupi ndio alikuwa lazimishwa aoge?
Jana.
La, aqlan habibi.
Ambaye katoka kucheza mpira
Huyu inaweza janaba lakini hanuki, hana majasho wala nini, yuko fresh. Lakini huyu anatoka kucheza mpira ana majasho, yanuka na majasho na mambo gani? Ilikuwa katika hawa wawili aqlan, nani ilibidi aoge, amrishwe kuoga?
ni majasho.
Huyu mwenye majasho. Lakini mbele huyu aweza kunini? Kutawadha tu akaenda kuswali. Huyu ambaye la, mpaka aoge. Hizi ni ahkamu taabudia. Sasa hikma yake nini? Hatujabainisha sababu yake. Ni taabudan. Mwenyezi Mungu ametaka, yani ni amri imetoka kwa Mwenyezi Mungu, basi nikutekeleza tu. So, kule Maka sio kuna sehemu unaenda kurusha nini? Kurusha vijiwe, si ndio? Kulenga vijiwe kwenye vile viguzo. Hikma yake nini?
Julikana.
Kwa wengine sema kwenda kumpiga shetani, huyo shetani mpumbavu kwamba itakuwa amekaa hapa asubiri mpaka mpumbavu namna hiyo asubiri uje umlenge kijiwe chako hapo. Ushaona? Ni taabudan, Mwenyezi Mungu ametaka hivyo. Sayu baina Safa wal Marwa, yani ibada, uende tu, uende mbio hapa mpaka kule, urudi, uende, urudi, uende. Sababu yake nini? Ni taabudan. Kwa sababu mja ili mja, muumini ile muumini, nitakana uwe na utii. Uwe na nini?
Utii.
Utii, at-ta'atul mutlaqa alladhina yu'minuna bilghaibi. Muumini ile muumini lazima uwe na utii. Sasa ule utii wako lazima upewe mitihani ya kwamba je, utii wako ni utii uliosimama sawa sawa. Sasa ahkam hizo zinaitwa ahkam taabudia. Kuna ahkam zinaitwa al-ahkamu at-ta'liliyya. Al-ahkamu yani ni hukumu tumeletewa lakini tukabainishiwa nini? Sababu yake. Ushaona? Tukabainishiwa hikma yake au tukabainishiwa sababu yake. Sasa mathalan unaambiwa hizi al-ahkam at-ta'liliyya ndio ile kanuni inayosema kwamba al-hukmu yaduru ma'a al-illati wujudan wa adama. Al-hukmu yaduru ma'a al-illati wujudan wa adama. Hukmu katika hizi ahkamu ta'liliyya inazunguka pamoja na ile sababu yake. Wujudan, sababu ikipatikana hukmu inafanya nini? Inapatikana. Wa adaman, sababu ikosekana hukmu nayo inafanya nini? Inakosekana. Mathalan nikutolee mfano huu hapa wa kuswali na viatu. Tusitoe mfano mwingine, kuswali na viatu. Tumeambiwa tuwakhalifu washirikina, hakika wao hawaswali na viatu vyao katika nini?
Katika ibada zao. Kwa hivyo illa hapo nini? Mukhalafatul mushirikina. Sasa je, washirikina sasa ikienda ikabadilika ikawa wanaswali na nini? Viatu. Kwa hivyo hukumu yake inabidi iwe nini? Sisi tuvue viatu, kwa sababu lengo ni mukhalafatul mushrikina. Tadhahat alfikra.
Naam.
Sasa masala si kwenda kubeba tu manususi, lazima yafahamike namna hii. Asema wa innani, na hakika yangu mimi, ajabu na staajabu sana. Ajabu nafanya nini? Min alladhina yad'una an-nasa, na wastaajabu wale ambao kwamba wanawalingania watu alyawma, hivi leo, ila salati binyali, kuswala nini? Viatu. Liyukhalifu alyahuda wan-nasara, ili wakhalifu Mayahudi na Manasara. Wayatruku almuslimina, lakini wanawacha Waislamu munghamisina, wakiwa wamezama fi af'alihim, katika vitendo vyao, wa fikarihim, na nini, na fikra zao, waraa taklidi alyahudi wan nasara, wakiwa nyuma ya kuwafuata Mayahudi na Manasara. Fayatrukuna inqadhahum, wanaacha kuokoa. Yani hapo Maulana anachokizungumza ni kwamba anastaajabu mtu ambaye kwamba yeye kitu alichokiona cha kuwakhalifu Mayahudi na Manaswara ni kufanya nini? Ni kuacha kuswali viatu tu, katika ni kuswali viatu tu, ndio kitu alichokiona kinachofaa Waislamu wakifanya ili kuwakhalifu Mayahudi na yani, ingawaje hilo swala lenyewe anasema anawakhalifu Mayahudi na Manasara anawafik, kwa sababu wao sasa hivi wanaswala nini? Na viatu la kwanza. Lakini la pili ambalo kwamba ni kubwa zaidi ni suala la fikra na suluki. Swala la nini? Fikra na silka za watu. Yani mtu amewaacha watu wanaowafuata Mayahudi na Manaswara. Angalia sasa hivi watu wamezama katika kuwafuata Mayahudi na Manaswara katika mfumo wa nini? Wa maisha yao, katika yani ile maisha yao kijumla yapo katika ile ile mifumo wanaoenda nayo Mayahudi na kuanzia mavazi, vyakula, maisha ya ndoa, maisha ya kulea na katika kila kitu. Si ndio ile Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema la tatba'unna sanana man kana qablakum shibran bi shibrin wa dhira'an bi dhira'in hatta law dakhalu juhra dabbin la dakhaltumuh. Qalu al-yahuda wan-nasara al-yahud wan-nasara qala faman. Mtume aliwaambia masahaba ya kwamba mutafuata nyenendo za wale watu waliokuwa kabla yenu, shubiri kwa shubiri na dhiraa kwa dhiraa, hata lau wangeliingia katika shimo la nini, la euro la kenge, mungeliingia. Masahaba wakauliza, hawa tutakao tunafuata Mayahudi na Manasara? Akasema sasa ni kina nani wengine? Manake watu watafuata zile zile nyenendo na tabia za nini, za Mayahudi, hata kama mtu wale Mayahudi watafanya jambo la hovyo, ni ile dakhalu juhra dhabbi, si kuingia kwa hakika, la ni kinatu majazi. Yani manake hata kama watafanya jambo la hovyo, basi na nyinyi pia mtafanya nini? Mtawafuata. Sasa watu waache kuokoa watu kwanza kujishughulika mambo ya watu na nini. Asema wanaacha watu wamezama katika kuwafuata na Mayahudi na Manasara, fayatrukuna inqadhahum wayad'una ila lubsi nalini fi salati, kisha walingania watu kuvaa viatu vile katika swala limukhalafatihim, kwa ajili ya kuwakhalifu. Ni akili ya sawa sawa hiyo? Wala adri, wala sijui, ahum yakhdauna anfusahum, je hawa jamaa wanazihadaa nafsi zao, am yukhadiuna nnas, au wanawahadaa watu, sijui, wanajizima data yani. Wallahu min waraihim muhit, Mwenyezi Mungu amewazunguka. Taban asema faslu nyingine, as-sahihu, usahihi ni kwamba la yaqta'u salata mururu shay'in, hakukati swala kupita kwa kitu chochote amama almusalli, mbele ya mtu mwenye kufanya swala. Jua fikra hii yani imeenea sana katika ausati nas, imeenea, imekomaa, imetaga na ikatotoa, kwamba mtu akipita mbele mwenye kuswali swala imfanye ikatika, sijui na vitu gani na vitu gani, takataka nyingi kweli kweli zimejazwa. Sasa masala haya usahihi wake ni nini? Inakuja kadhia kwamba mwanamke akipita mbele ya swala ya mtu mwenye kuswali amekata swala yake. Mbwa mweusi akipita mbele ya mtu mwenye kuswali amekata swala yake. Punda akipita mbele ya mtu mwenye kuswali Amekata. Je, masala haya kielimu yamekaa vipi? Si kimihemko wala sio kimisimamo, la kielimu, ilmiyan. Sikiliza watu wenye elimu wanazungumza nini. Sema Maulana al-Imam, rawa al-Bukhari fi sahihi, ayapokea al-Imam al-Bukhari katika sahihi yake katika Fathul Bari mujallad wa kwanza sahifa 590, Fathu yani Fathul Bari, anna ibn Shihab az-Zuhri, hakika huyu Ibn Shihab az-Zuhri, suila ani salati, aliulizwa kuhusiana na swala, hal yaqta'uha shay'un, je inakatwa na kitu chochote? Faqal, akanena la yaqta'uha shay'un, haikatwi na kitu chochote. Akhbarani Urwa ibn Zubair, ameniambia mimi Urwa ibn Zubair, anna sayyidata Aisha, hakika sayyida Aisha radhiyallahu anha zauja nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam qalat, mke wa mtume amenena, laqad kana rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hakika alikuwa mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam yaqumu, akisimama, fayusalli min al-layli, anaswali usiku, wa inni, na hakika yangu mimi, la mu'taridhatun bainahu wa baina alqibla, nikiwa nimekatisha, nimejilaza hivi kukatisha baina yake na baina nini ya qibla, ala firashi ahli, katika tandiko la ahli yake, yani katika tandiko la mke wake, yani tandiko ambapo kwamba alikuwa akilalia yeye. Yani anachonena kwamba mara nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam zakawa yosali hivi usiku, alafu Sayyida Aisha mfanye amelala mbele. Wa an Masruq, imepokelewa kutoka Masruq, ani Sayyidati Aisha radhiyallahu anha, kutoka Sayyida Aisha radhiyallahu anha, waqad dhukira indaha ma yaqta'u salata, na alikuwa ametajiwa, yani kumetajwa mbele ya Sayyida Aisha mambo yanayokata sala. Faqil, kukanenwa alkalbu walhimaru walmar'a, kukanenwa kwamba mbwa, himar, punda na mwanamke vinakata nini? Sikia Sayyida Aisha radhiallahu anha, alalima alsahabia aljalila radhiallahu anha, angalia mwamba huyu. Na wallahi mimi katika watu masahaba wa kike wanaonifurahisha fikra zao ni Sayyida Aisha pia miongoni mwao radhiallahu anha. Yani utaona alikuwa ni mtu si kila habari anaoletewa anafanya nini, anaikubali. La, ni mtu alikuwa habari zozote anazoletewa anazifanya nini, anazipembua. Na yako masaili mingi sana ambayo kwamba taban yahitaji labda tuweke jalsa nzima kuelezea taswibati za Sayyida Aisha, usahihishaji wa Sayyida Aisha, kusahihisha riwaya na fikra kadha kadha ambazo kama zilikuwa zikimjia kutoka kwa masahaba. Faqalat Sayyida Aisha akasema, shabbahtumuna bilhumuri walkilabi, mmetufananisha sisi na nini? Na mapunda na majibwa. Yani mmetufananisha sisi wanawake ni kama mapunda na majibwa. Wallahi, na apa kwa jina la Mwenyezi Mungu, laqad raaitu an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam yusalli, hakika nilimwona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam yusali, wa inni ala sariri, na mimi niko juu ya kitanda, bainahu wa baina alqibla, baina yake yeye anaposwali na baina ya qibla, multaji'atan, hali ya kuwa nimefanya nini? Nimejilaza ubavu. Fatabdu li alhajatu, basi nanidhihirikia mimi haja, enze ikawa nimelala mbele yake nikapatwa na haja fulani nataka kutoka. Faakrahu, nachukia, nikawa nachukia an ajlisa, kuketi mbele yake. Faudhi an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nikamuudhi nani? Mtume. Enze ikawa labda anchoka kulala hata kuketi mathalan, sasa anaona kuketi mbele ya mtume akiwa yosali, naona anaweza kufanya nini? Akamuudhi. Fa ansallu min indi rijlaihi, nashopoka mbele ya nini? Ya miguu yake. Yani maana yake anapita taratibu taratibu mbele ya nini? Ya miguu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa na nini? Akiwa na swali. Angalia maneno haya. Sasa ingelikuwa mwanamke yokata swala, si Mtume ingekuwa angemwambia bwana usipite mbele yangu, si ndio? Asema rawahu al-Bukhari, hadithi imepokelewa na al-Imam al-Bukhari mujallad wa kwanza katika Fathul Bari sahifa 588, Fathu yani Fathul Bari, wa Muslim na al-Imam Muslim mujallad wa kwanza sahifa 66 biraqami 270 270 nambari ya hadithi. Wa ghairuhuma, na wameipokea pia wengine wasiokuwa Bukhari na Muslim. Wa fi hadha alhadithi, na katika hadithi hii bayanun wadihun, kuna ubainisha ambao kwamba uko wazi, liadami alamali bihadithi, kwa kuto kuifanyia kazi hadithi isemayo yaqta'u salata almar'atu walhimaru, ya kwamba inakata swala mwanamke na punda, walkalbu alaswad, na mbwa jibo jeusi, si ndio?
Naam.
Hakuna alladhi ambayo kwamba rawahu Muslimun fi sahihi, imepokelewa na Imam Muslim katika sahihi yake, wa huwa hadithun mansukh, na hadithi nini?
Mansukh.
Yani imefutwa, fima yabdu kwamba ilisemwa lakini kisha ikafutwa. Lakini kama fi nasikh wal mansukh, kama ilivyo katika kitabu an-nasikh wal mansukh lilhafidh Abi Bakr al-Hazimi, cha al-Imam al-Hafidh Abu Bakr al-Hazimi, sahifa ya 77 mpaka 78. Taban la siyama hasasa wa anna Sayyida Aisha, na hakika Sayyida Aisha radhiallahu anha min ahli baitihi, ni katika watu wa nyumba ya nani? Ya Mtume. Wa taarifu akhir amrihi sallallahu alaihi wasallam, anajua jambo la mwisho alilolisema Mtume ni lipi, yani alisema kitu gani kisha baadaye akasema nini, anajua Sayyida Aisha. Walidhalika, na kwa sababu ya hilo, aftat, alitoa nini? Fatwa biadami qat'i sala, kwa kuto kukata sala, bimururi shay'in, kwa kupita chochote, min hadhihi thalatha, katika hivi vitu vitatu.
Tatu.
Yani yeye anajua mambo yote yaliyoko, yani sahibu dari adra bima fihi wa ahlu makkata adra bishi'abiha. Waqala al-Hazimi fi an-nasikh wal-mansukh, na amesema al-Imam al-Hazimi katika kitabu chake an-Nasikh wal-Mansukh sahifa ya 78, naqilan, hali ya kunukulu madhahiba man qalu, madhehebu ya wale waliosema la yaqta'u salata shay'un, haikati swala kitu chochote, maana su maneno ambayo kama nafsi yake ni hii. Wa mimman dhahaba ila hadha alqawli, sah,
Sawa.
wa mimman dhahaba ila hadha alqawli, na katika watu walioenda kusema kauli hii, Uthman ni nani? Sina Uthman wa Aisha tuna nani?
Naam. Naam.
Wa man? Uthman wa Ali na Ali wa Aisha tuna Sayyida Aisha wa ibn Abbas na Ibn Abbas wa ibn al-Musayyib na Ibn al-Musayyib wa Ubaida na Ubaida wa Sha'bi na Sha'bi wa Urwa na wote masahaba.
Bas.
Wa ilaihi, na katika kauli hii dhahaba Maliku, wameenda kuitakidi na kuisema nani? Al-Imam Malik wa ahlul Madina, na watu wa Madina, wa Shafi'i na Imam Shafi, wa ashabu na wafuasi wake, wa aktharu ahli al-Hijazi, na watu wengi wa Hijazi, wa Sufyan na Sufyan bin Uyayna, wa Abu Hanifa na Abu Hanifa, ahlul Kufa na watu wa Kufa. Intaha, imekomeka. Angalia masahaba hao na majority ya wanazuoni wote wanasema hakuna kitu chochote kinakata swala katika hivyo vitu vitatu. Waqad dhakara al-Hafidh Ibn Hajar fi al-Fath, na hakika ametaja al-Imam al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani katika kitabu chake Fathul Bari mujallad wa kwanza sahifa ya 588 anna Sa'id ibn Mansur, hakika Sa'id ibn Mansur rawa dhalika, amepokea hilo an Sayyidina Uthman, kutoka kwa Sayyidina Uthman wa Sayyidina Ali radhiyallahu anhuma, na Sayyidina Ali Mwenyezi Mungu awaridhie wote wawili, biisnadin sahihin, kwa sanadi ambayo kwamba ni.
Sahih.
Kwa hivyo rai iliyoko kwa wanazuoni taban Al-Imam Abu Bakar Al-Hazimi anasema hadithi ni nini? Ni mansukh, kwamba ilinenwa kisha baadaye ikafanya nini? Lakini rai ambayo kwamba mimi naona ina nguvu ni rai ambayo kwamba alosema al-Imam Abdullah bin Siddiq al-Ghumari ya kwamba hadithi ni shadh. Hadithi ni
Inshallah.
naomba kuna kitabu hapo cha al-Imam Abdullah bin Siddiq al-Ghumari hapo hapo kwenye musafa hapo chini. Hiyo hiyo
Hii.
Al-Faid al-Maqsuda. Na pia kipo kitabu kingine hapa cha Sheikh Muhammad al-Ghazali kinaitwa As-Sunnatu an-Nabawiyyah baina ahli al-fiqh wa ahli al-hadith.
Hapa.
Angalia hapo hapo. Angalia, rudi rudi rudi. Umekiona?
Hii hapa.
La, hiyo sio wana.
Angalia, imeandikwa sunnatu nabawiyatu baina ahli alfiqh wa ahli alhadith. Umekiona? Hicho hapo. Vituo hivyo vingi sana. Yaani rai ambayo kwamba mimi naiona ni sahihi ni kwamba hadithi ni shadh. Hadithi ni nini? Ni shadh. Hadith shadh ni gani? Ni hadithi sahihi ambayo kwamba imepokelewa na thiqa, lakini huyo thiqa akamkhalifu man huwa awthaqu minhu, mtu ambaye kwamba ni mkweli zaidi. Ukisoma katika hii kitabu, ni kitabu mara nyingi nahusia sana shabab na talabatul ilmi kukisoma. Ni kitabu ambacho kama kinafungua afaqi nyingi katika ulumi alhadith. Alfawaid almaqsuda fi bayan alahadith ashadhati almarduda. Yani ni kitabu ambacho kwamba ukiona hajmi yake ni ndogo na peji zake ni chache tu, 80 na peji 85, ambacho kwamba yani ukiketi katika jalsa moja tu unafanya nini? Unakisoma chote, lakini kuna fawaid ghazira, kuna faida kubwa na nyingi sana katika ulumi alhadith. Kwa hivyo katika kitabu hiki طبعا ningekuwa sikuchelewa wakati ningesoma ibara, lakini tosheka tu amesema kwamba hadithi ni shadh, kwamba haiko hii maneno, haiko. Na pia katika kitabu hiki As-Sunnatu Nabawiyatu baina ahli al-fiqh wa ahli al-hadithi, hii ni kitabu ya Sheikh Muhammad Ghazali. Sheikh Muhammad Ghazali alikuwa katika wanazuoni wakubwa wa Azhar na alikuwa katika wanazuoni wakubwa wa Misri, adibu duat, alikuwa ni dai ya alim kubwa sana. Na pia amekataa hadithi ya kwamba inakata swala mbwa nyeusi na mwanamke na punda. Hiki nacho ni kitabu kizuri sana, kitabu kizuri sana mati. Tukisoma mwenyewe usikia, sio kuna vitabu mwenyewe ukisoma unasikia ladha, unasikia raha. Sasa katika vitabu kama ukisoma unasikia furaha na ladha. Kitabu hiki As-Sunnatu Nabawiyatu baina ahli al-fiqh wa ahli al-hadith, na vitabu vingine طبعا. Shukran. Vitabu vingine. Kwa hivyo hadithi ni nini? Ni shadh. Hakuna maneno hayo katika Uislamu. Hakuna. Yani Mtume hakusema kabisa hiyo story. Ni story za kuundwa tu. Qala al-Imam at-Tirmidhi fi sunanihi, amesema al-Imam at-Tirmidhi katika sunani yake mujallad wa pili sahifa ya 160. Yani unajua kuna watu nafikiri katika masahaba kuna watu bado walikuwa na zile akili za kijahilia za kumkandamiza mwanamke na vitu kadha kadha, ushaona? Sasa nafikiri ndo watu ambao kwamba waloleta baadhi ya balaya kama hizi. Amesema al-Imam at-Tirmidhi katika sunani yake mujallad wa pili sahifa ya 160 fi babi ma jaa, katika mlango yale yaliyokuja, la yaqta'u salata shay'un, haikati sala kitu chochote, hakikati sala kitu chochote. Walhafidh Abu Bakr al-Hazimi, na pia al-Imam al-Hafidh Abu Bakr al-Hazimi fi an-Nasikh wal-Mansukh, katika kitabu chake an-Nasikh wal-Mansukh sahifa ya 78, ma nasu, amesema na kama nasu yake ni hini. والعمل عليه عند أكثر أهل العلم من أصحاب النبي صلى الله عليه وآله وسلم ومن بعدهم من التابعين قالوا لا يقطع الصلاة شيء. والعمل عليه، na kufanyia kazi kuko juu ya kauli hii, yani ya kwamba swala haikati ni kitu chochote. Wanaifanyia kazi kauli hii, na ndio kauli inayofanywa kazi inda akthari ahli ilmi, kwa watu wengi wenye ilmu, min ashabi nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, katika masahaba wa Mtume, wa man ba'dahum, na waliokuja baada yao, min at-tabi'ina, katika tabi'in, qalu, wamenena la yaqta'u salata shay'un, sala haikatwi na kitu. Qult, nimesema Maulana, wayadullu sarihan, na inajulisha kwa wazi kabisa, ala adami qat'i salati, juu ya kuto kukata sala, bimururi almar'a, yani kuto kukatika swala kupita mwanamke, walkalbi na mbwa, walhimari na punda, baina yadai almusalli, mbele ya mwenye kuswali. Iddatu ahaditha, zinajulisha hilo hadithi nyingi, si ndio? Iddatu ahaditha, hadithi nyingi, si ndio? Thabitatin, ambazo kama zilizo thibiti, sahihatin, ambazo kama ni sahihi. Wahiya taqta, na hizo riwaya zinakata kabisa, biadami al-amal bilhadithi nasi, kuto kuifanyia kazi hadithi yenye kueleza kwamba ala alqat'i, kukata swala kwa kukatika swala kwa kupita mbwa na mwanamke na mfano wake. Wa ilaika ba'dhaha, natukua Baadhi ya hizo dalili zenye kujulisha hilo suala. Ama almar'atu, ama kuhusiana na mwanamke kwamba hakati swala akipita, fataqaddamat ahadithu, zimetangulia riwaya ani sayyidati Aisha, kutoka kwa Sayyida Aisha, wa hiya thabitatun fi sahihain, ni hizo riwaya zimethubutu katika sahihain, tubayinu, ambazo kwamba zinabainisha adama qat'i salati, kuto katika swala, kuto kukata swala, biwujudi, kwa kupatikana, au bimururi au mururi almar'ati albaligha, au kupita mwanamke aliyo baligha. Tumeona hadithi ya Sayyida Aisha, si ndio? Wa amma alhimaru walkalbu, ama punda na mbwa, fa an Abi Juhaifata, imepokelewa kutoka kwa Abi Juhaifa, fi hadithin tawilin, katika hadithi ndefu, qala fihi, amesema ndani yake, thumma rukizat lahu anazatun, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akapandiwa kijiti, yani kikasimikwa kijiti mbele yake. Fataqaddama, Mtume akatangulia, fasalla dhuhura rak'atayn, akaswali dhuhuri raka ngapi? Mbili, yani kasran, kapunguza. Yamurru baina yadayhi alhimaru walkalbu, wanapita mbele yake punda na nini na mbwa, wala hakati swala. La yumna'u, wala hazuiliwi mbwa wala punda kupita mbele yake. Rawahu Muslimun, imepokelewa na Imam Muslim, mujalladi wa kwanza, sahihi 360 biraqam 250, nambari 250. Asema wal anazatu, na al anaza ni asa, ni fimbo, kanisfi rumhi, kama nusu ya nini, mshale, tulan, kwa urefu. Wa an Sayyidina al-Fadl ibn al-Abbas radhiyallahu anhuma qal, na kutoka al-Fadl ibn Abbas amesema, zara Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam Abbasan, Mtume alimzuru ammi yake nani? Al-Abbas, fi badiyatin lana, katika shamba yetu, yani huko shambani kwetu badia. Wala na kulaibatu, na tulikuwa tuna kijibwa, yani huko shambani walikuwa na kijibwa kidogo kidogo.
Kijibwa.
Wa himaratun, na kijipunda cha kike, tara, kinachunga. Fasalla an-nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam al-asra, Mtume akaswali alasiri, wa huma, na hicho kijibwa na hicho kipunda, baina yadaihi, viko mbele yake. Falam yusjara, havikukemewa, walam yuakhara, wala havikurejeshwa nyuma. Yani Mtume akaviacha hicho kipunda na hicho kijibwa viko pale pale vimetulia, na Mtume akaswali. Hakusema jamaa, vitoeni hivi vitakata sala yangu, la la la, akaviata pale pale. Sasa ingelikuwa kijibwa ama kipunda kinakata swala, si Mtume angesema viondoshwe, ama angeenda kuswali pahali pengine, ama sivyo?
Ndivyo.
Wa an Sayyidina Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qal, na kutoka kwa Ibn Abbas, Mwenyezi Mungu awe radhi yeye. Ibn Abbas manake ni Abdullah ibn Abbas. Sasa ikiwa sahaba na babake wote ni masahaba, yani babake Muislamu na yeye pia yani sahaba, afwan, sahaba, si ndio? Babake akiwa ni Muislamu utasema radhiallahu anhuma, babake kama alislimu. Kama babake hakuslimu utasema radhiallahu anhu peke yake. Asema aqbaltu rakiban, nilielekea hali ya kuwa nimepanda, ala himarin atanin, juu ya kipunda cha kike, ala himarin atanin, juu ya wa ana yauma idhin, na mimi siku hiyo nilipokuwa nimepanda hicho kipunda nimeelekea, qad nahaztu lihtilama, nilikuwa nimekurubia kubaleghe. Qad nahaztu lihtilama, nimekurubia kubaleghe, yani sio kama kitoto alikuwa, la, alikuwa ni mkubwa. Wa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yusalli, alikuwa yusali bimina, hapo Mina, ila ghairi jidarin, katika sehemu ambapo kwamba alikuwa hajaelekea nini, ukuta, yani sehemu iko wazi. Famarartu baina yaday ba'dhi safi, nikapita mbele ya baadhi ya nini, ya safu.
Wa arsaltu al-atana, nikamwachia kile kipunda cha kike, tarta, kinafanya nini? Kina wa arsaltu al-atana tarta, nikaachilia kile kipunda kinachunga. Fadakhaltu fi safi, nikaingia katika safu. Falam yunkir dhalika alayya, Mtume hakulikanusha hilo kwangu mimi, hakulikemea. Wa arsaltu al-atana, nikamwachilia yule punda, tartau, anachunga. Fadakhaltu fi safi falam yunkir dhalika alayya, au falam yunkar dhalika alayya, hilo halikukemewa kwangu mimi, yani nikaachwa. Sasa halu shahidi ni kwamba lao ingelikuwa punda anakata swala, wangeruhusiwa akapita mbele ya safu na hicho kipunda chake, si wangemzuilia?
La. Naam.
Rawahu al-Bukhari, hadithi imepokelewa na alimamu katika hashia, fi sahihi, katika sahihi yake, wa Muslimu na alimamu
Bukhari. Muslim.
kwa tarqimu hizo hapo. Wa qawluhu, na qawli Ibn Abbas, falam yunkar dhalika alayya, hilo halikukemewa kwangu mimi. Dalu inafanya nini?
Ni dalili
Ni yenye kujulisha ala naskhi hadithi alqati, je kufutwa hadithi ya kwamba punda na kata swala.
tatu.
Lianna fihi, kwa sababu kuna ndani yake, ndani hayo maneno, isharan, kuna kujulisha, kuna kuashiria, bianna dhalika, ya kwamba hilo la kupita punda mbele ya watu wenye kuswali, kana mimma yunkaru alaihi, ilikuwa na katika vitu vinavyo kemewa vinavyozuiliwa. Thumma turika, kisha baada yake vikafanya nini? Vikaachwa. Wa illa, na kama ingekuwa si hivyo, la mahtaja ila tambihi alaihi, asingehitajia kufanya nini? Kulitolea tambihi, uzindushi, si ndio?
Naam.
Wa hadha, na hii riwaya, ma qaddamnahu, pamoja na zile riwaya tulizozitanguliza, min qawli sayyidati Aisha, kutoka min qawli sayyidati Aisha, kutokamana na kauli ya Sayyida Aisha, yaqta'u, hii inakata kabisa, binaskhi hadithi alqat'i, kwa kufutwa hadithi ya kufanya ya kukata swala, min alashiyai thalathi, kutokamana na kupita vitu vingapi?
Ya kukata swala tatu.
Vitatu hivyo. Fatanabbah, zinduka. Wallahu almuwaffiq, na Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kuwafikisha. Qala al-Hafidh fi al-Fath, kwenye matni amesema al-Imam al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani katika Fath al-Bari, qawluhu, qawli Ibn Abbas ila ghairi jidari, Mtume alikuwa anasali hajaelekea ukuta. Yuayiduhu riwayatu al-Bazzari, inatiliwa nguvu na riwaya ya al-Imamu al-Bazzar bilafdhi, kwa tamko inalosema, yani riwaya ya Bazzari inasema wanabii sallallahu alaihi wasallam yusalli al-maktubata, na mtume alikuwa yusali, yani hapo Ibn Abbas alipopita mtume alikuwa yusali fardhi, laisa li shay'in yasturuhu, wala hakuna kitu ambacho kama kinacho stiri, yani ilikuwa hakuna sutra mbele yake. Intaha, imekomeka. Wa asrahu min dhalika, na riwaya iliyo wazi zaidi kuliko hiyo, riwayat Abi Ya'la sahiha fi musnadihi, ni riwaya Abu Ya'la ambayo kama ni sahihi katika musnadi wake mujallad wa 4 sahifa 312. Qala rajulun libni Abbas, alinena mtu mmoja kumwambia Ibn Abbas radhiallahu anhuma, akana baina yadayhi anaza, je, mbele ya mtume wakati ulipopita kulikuwa kuna nini? Kuna mjiti? Qala la, akasema hapana.
La.
Qultu, nimenena sasa Maulana al-Imam Hassan bin Ali As-Saggaf hafidhahullah, fama nadri, basi hatujui, ma mawqifu man akhadha bihadithi al-qat'i, ni upi msimamo wa hawa watu waliochukua hadithi hii ya kwamba vitu vitatu vile vinakata swala, si ndio? Wataraka hadhihi al-ahadith thabitata, na akaacha hadithi hizi zilizo thibiti. Wama jawabuhu anha, na wala hatujui ni lipi jawabu lake kuhusiana na riwaya hizi. Wa hiya sahihatu, na riwaya hizi ni wasarihatu, na ziko fi ibtali qawli man zama, katika kubatilisha kauli ya yule aliodai qata'a salati bil ashyai thalathati, kukata swala kwa vitu.
Sahihi. Wazi. Vitatu.
Unajua hapa anamzungumzia nani?
Anazungumziwa Albani.
Albani.
Sababu lengo la kitabu hiki kimeandikwa kwa kuradi nini? Kitabu cha Albani alichokiandika kinaitwa Sifatu Salati Nabi. Kwa hiyo hapo ukiona hizi isharati anazungumzia nani?
Albani.
Mutanaqidhu asrina. Waqad fassara al-Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala haditha, na al-Imam Shafi'i Mwenyezi Mungu amrahamu ameifasiri hadithi inenayo yaqta'u salata al-mar'atu wal-kalbu wal-himaru. Amefasiri vipi? Bi annaha taqta'u al-khushu'a, ya kwamba hivyo vitu vitatu vinakata nini?
Sure.
Unyenyekevu. Faqal yaqta'u 'ani dhikri, si ndio?
Naam.
Ashughulu biha waliltifatu ilaiha, kuna kata mtu kutokamana, kuna mkata mtu kutokamana kufanya nini? Dhikri, si ndio? Yaqta'u 'ani dhikri ashughulu biha, kujishughulisha, kushughulisha navyo, yani mbwa akipita ile kushughulika nayo, na kuna mkata mtu kutoka katika nini? Dhikri.
Naam.
Waliltifatu ilaiha, na kuvigeukia, kuvitizama hivyo.
Naam.
La annahu yufsidu sala, sio kwamba hicho kitendo chao kinafanya nini?
Kubatilisha swala.
Rawahu anhu al-Hafidh al-Baihaqi, amepokea kauli hii kutoka kwa Imam Shafi al-Hafidh al-Baihaqi fi ma'rifati as-sunan wal athar, kitabu chake Ma'rifatu as-sunan wal athar bi isnadi sahih, kwa sanadi ambayo kama ni.
Sahihi.
Lakini sasa ikiwa ni kwa namna hiyo, kwa maana ya kwamba vitu hivi ikiwa vinakata nini? Khushui, basi si vitu vitatu, hata mtu pia wa kawaida, hata mwanaume akipita pia, hata mtoto na vitu vingine, ama sivyo, hata mbwa, hata nini, hata kuku pia. Kwa hivyo hata hii pia sioni kwamba ni kauli ambayo kwamba nini ina nguvu.
Na nguvu.
Kauli yenye nguvu ni yale yale tulioeleza, ima ya Allah mansukh wa illa shadh, na ashadh ndio ambayo kwamba tunaona sisi nini yenye nguvu, kwa sababu ukisema vitu vinakata khushu ama kushughulisha mtu na dhikri, kwani mtu akipita hamshughulishi?
Yenye nguvu zaidi.
Mtu akipita mbele yako hakushughulishi?
Nashughulishwa.
Anakushughulisha. Ng'ombe akipita, eh?
Shughulishwa. Nashughulishwa.
Ai, maana yake anna hadhihi al-umura taqta'u al-khushu'a fi salati wala tubtiluha, hivi vitu vinakata khushu'i katika swala wala havifanyi
Havibatilishi.
au kuku kama hivi ushaona akipita mbele yako wakati swala, ikiwa tuko darasani huko wapige kelele tukata katika khushu'i, je, ikiwa katika swala si mbabi au la, si ndio? Asema hapo katika hasha nambari 44, wa mimma yanbaghi tanbihu alayhi huna, na katika vitu ambavyo kwamba yatakana tuvitanabahishe hapa, anna salata, ni kwamba swala tasihu inafanya nini?
Nasi
Wala tukrahu, wala
wala si karaha.
si karaha, fil masjid alladhi, katika msikiti ambao kwamba fihi qabru, ndani yake kuna,
Kuna kabri,
wala shay'a fi dhalika, wala hakuna kitu chochote katika hilo, yani hakuna ubaya wowote kuswali msikiti ambao kwamba ndani yake kuko na nini?
kaburi
Kuna kaburi. Wadaliluhu, na dalili yake nini? Al-ijma'u, ni wanazuoni wa umma huu wote kukubaliana, ala fadli salati, juu ya ubora wa kuswali, fi masjidi Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, katika msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa qabruhu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na kabri ya Mtume huwa kaburi yake yeye, wa sahibahu, na masahaba wake wawili, Abu Bakrin wa Umara, Abu Bakar na Umar, fihi, makaburi yao yako ndani ya msikiti wa Mtume.
ndani yake
Wala dhaira fi dhalika, wala hakuna ubaya wowote
ya hilo
katika hilo, biijma'il umma, kwa makubaliano ya al-ummatu al-muhammadiyya.
ya umma wanazuoni wote.
Lakini la yajuzu an yastaqbila qabran, haifai kulielekea kaburi, fi salatihi, katika, yani nini maana yake?
Sala yake.
Yani haifai mtu kukusudia kwamba mimi kuswali lazima, yani kuswali kwa kuelekea kibla ndo, yani kibla chako kafanya ile kaburi. Ama kwa mfano kaburi liko mbele ya msikiti, mbele ya kibla, hakuna ubaya. Suala lilokatazwa ni mtu utoke usielekee kibla, uelekee kaburi, yani kaburi ufanye ndio kibla chako. Hapo umeelewa?
Naam.
Wala yajuzu an yastaqbila qabran fi salati, katika kabla yake, katika swala yake afwan, au yusalli alayhi, au aswali kwa kuelekea kaburi, yani aswali kwa ajili ya kaburi, linahyi sahihi an dhalika, kwa sababu ya makatazo ambayo kama ni sahihi yaliyokataza hilo. Unajua na hii ibara kwa nini ameileta hapo kwenye hashia? Unajua sababu yake? Kwa sababu Albani kwa kitabu chake hicho ameweka makorokoro mingi sana. Hicho kitabu chake kinaitwa Sifatu Salati Nabii.
Katika makorokoro na takataka alizoweka katika hilo kitabu lake ni kwamba asema kuweko kaburi la Mtume ni katika msikiti wa Mtume ni katika bid'a zilizoko katika msikiti wa Mtume. Uqsim billah. Na si hivyo tu, amesema kwamba yatakikana umma ulitoe la kaburi livunjwe katika msikiti wa Mtume. Angalia, yani unaona kabisa huyu mtu kweli, huyu mtu alikuwa ni Muislamu kweli? Yani hata ule Uislamu wake unatutia shaka, yani Uislamu wa Albani. Hivi sawa sawa ni kweli, ni sawa kweli mtu ambaye kwamba Muislamu muumini wa sawa sawa unene kwamba katika bid'a za msikiti wa Mtume ni kuweko kaburi la Mtume katika msikiti ni bid'a? Muumini wa sawa sawa, mpenzi wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aweza kumnena maneno haya kwamba itakana kaburi la Mtume livunjwe katika msikiti wake? Ama njitu ambalo kwamba zindiki ambalo kwamba lojivisha vazi la nini?
La Uislamu.
Ama jamaa, billahi alaikum, naambieni nyinyi rai yenu ni vipi? Hii ni kauli ya muumini, ni kauli ya mpenzi wa Mtume katika kitabu chake.
Hapana. La.
So, nafikiri katika kitabu chake kingine pia, si ni Ahkamul Janaiz, si Janaiz, kuna risala nyingine pia ziko zote pale maktaba taban, sikumbuki bidhabt, lakini pia amesema katika zaidi ya moja vitabu vyake, zaidi ya kitabu kimoja. Kwa sababu hiyo ndio manake Maulana akaleta hii ibara. Yaani hii kitabu chake kimekuja ni shifaan, ni ponyo la sumu aliyoziweka pale huyu kiumbe aitwaye Albani. Asema qala Ibn Hajar al-Haytami, amesema al-Imam Ibn Hajar al-Haytami fi Zawajir, katika kitabu chake Az-Zawajir mujallad wa kwanza sahifa 140 na Ibn Hajar al-Haytami katika fuqaha Shafi'iyya, si ndio?
Naam.
Asema wattikhadhu al-qabri masjidan, na kulifanya kaburi ni sehemu ya kuswalia. Maanahu, maana yake as-salatu alayhi au ilayhi, ni kuswali juu ya nini? Ya kaburi, au ilayhi, au kulielekea.
Kulielekea
Wa idha raa fi masjidin, asema na pindi akimwona mtu msikitini, akiona wa idha raa fi masjidin, akiona katika msikiti qabran yutafu hawlahu, kaburi ambalo kwamba watu wanafanya nini?
unazunguka.
Wanazunguka. Unajua kuna baadhi ya masufi wallahi akili zao si zikoje, waenda wazunguka ya makaburi ya baadhi ya masheikh wazunguka hivi mara saba kama Kaaba, wallahi, na nimeona kwa macho yangu. Lakini wale si kiasi, ni jahala, ni jahala tusufia, ni watu ambao kwamba wajinga, maskini ya Mungu, wapumbavu, hawajitambui, wahitaji waelekezwe, si ndio?
Naam.
Kwa hivyo Ibn Hajar al-Haytami asema akiona katika msikiti kaburi ambalo kwamba watu wanazunguka ndani yake, au yakhtalitu ar-rijalu wan-nisa'u indahu liziara, au wanachanganyikana wanaume na wanawake kwa ajili ya kulizuru hilo kaburi, si ndio?
Naam.
Au nahu dhalika, wa nahu dhalika, na mfano wa mambo kama hayo, min almunkarati, katika mambo ambayo kama ya munkar, mambo maovu. Fa innahu yajibu alinkaru, hakika si linginelo inapasa kukemea mambo kama hayo, bihasabi alwus'i, kwa kiasi cha nini?
Naam.
Cha uwezo wake. Bihasabi alwus'i, kwa kiasi cha kiasi uwezavyo.
Uwezo wake
Unaweza kwa maneno, kwa kuwazuia na mfano wake. Kama huwezi basi wate. Wa khasatan, hasasa ala alulama, juu ya
ulamaa.
wanazuoni. Fa in sakatu athimu, wakinyamaza watapata nini? Madhambi. Ni lazima ulama wakemee mambo kama haya. Wapi tuko? Uko kwenye matni.
Na anasema kwa
An Suhaib, sawa?
naam, sahihi.
Wa an Suhaib al-Basri, na kutoka kwa Suhaib al-Basri qala, amesema sami'tu Ibn Abbas, nilimsikia Ibn Abbas yuhadithu, akihadithia annahu, ya kwamba jaat jariyatani, walikuja ay tiflatani saghiratani, walikuja watoto wadogo wa kike, tasayani, wakienda mbio, min bani ya Abdul Muttalib, katika kabila ya Banu Abdul Muttalib.
Wawili wadogo.
Fa akhadhata birukbatayhi, wakashika nini? Magoti yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ya salam. Wa huwa yusalli, alikuwa anafanya nini? Masal fidaka abi wa ummi ya Rasul Allah. Fafaraa bainahuma, akawazuia tu, walam yansarif, wala hakutoka katika nini? Katika swala. Ay walam yansarif min salatihi, hakutoka, hakuacha swala, bal atamaha, bali alitimiza.
Naam.
Wa maana fara, na maana fara bainahuma, hajaza bainahuma, alifanya Aliweka kizuizi baina yao. Fafara bainahuma ay hajaza bainahum, akaweka nini? Kizuizi.
Kizuizi.
Hakukata swala. Sasa ingekuwa kata swala, si angekata swala? Wa an Sayyidina Abi Huraira radhiyallahu anhu qala, imepokea kutoka kwa Abu Huraira amesema, kunna nusalli ma Rasulillah sallallahu alayhi wasallam al-isha al-akhirah, tulikuwa tukiswali pamoja na Mtume Isha. Fa idha sajada, aki sujudu, wathaba al-Hasan wal-Husain ala dhahrihi. Allah, wanarukia Hasan na Husaini katika nini? Mgongo wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Fidaka abi wa ummi ya Rasulullah. Angalia huruma ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, angalia hanan, mahaba ambayo kwamba alikuwa nayo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa umma wake, kwa watoto wake, kwa wajukuu wake, kwa watoto wadogo, Al-Hasan wal Husain, sayyida shababi ahli janna. Allah. Fa idha rafa rasahu, akinua kichwa chake, akhadhahuma min khalfihi akhdhan rafiqan, anawachukua kutoka nyuma ya mgongo wake kuchukua kwepesi kabisa. Allah. Wayadhauhuma an dhahrihi, na anawatoa katika nini? Katika mgongo wake, wasije wakafanya nini? Wasije wakaanguka. Allah. Fa idha aada, akirudi katika sijda, ada, oh, wanarudia tena, wanarudia kwa mgongo wake, hatta qadha salatahu, mpaka anamaliza swala yake. Aq'adahuma ala fakhidhaihi. Allah, anawaketisha katika nini? Fidaka abi wa ummi ya Rasulullah. Watu kama hawa ataenda watu waliowaua na kuwafanyia unyama na ukatili vipenzi vya Mtume kama hivyo, wataenda kumkabili Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya Kiyama na uso gani? Tufahamu Imam Hussein alichofanyiwa, tufahamu Alimamu Hasan alichofanyiwa.
Naam. Naam.
Sasa angalia muamala wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akiamiliana nao na mapenzi ambayo kwamba alikuwa nayo. Sasa hatujui hao watu wataenda kumkabili na uso gani Mtume sallallahu alaihi wasallam kama watamuona, na sijui wataenda kumjibu nini Allah subhanahu wa ta'ala siku ya nini.
Ya Kiyama.
Alhaditha, yani akmilu alhadith. Subhanallah. Rawahu Ahmad, hadithi imepokelewa na alimamu Ahmad biisnadin sahihi, kwa sanadi ambayo kama ni an Abi Hurairata, kutoka kwa Abu Huraira.
Ahmad. Sahih.
Wa rawahu Ahmad, na pokelewa na Ahmad pia katika tarqim hiyo, an Abi Bakrata, kutoka kwa Abu Bakra aidan vile vile. Wa rawahu Tabarani, na pokelewa na Imam At-Tabarani vile vile, an al-Awsat, fi al-Awsat, katika kitabu chake al-Awsat, an al-Bara, kutoka kwa al-Bara bin Azib, si ndio?
Naam.
Biisnadin hasanin, kwa sanadi ambayo kama ni hasan, kama qala al-Hafidh al-Haythami fi al-Majma', kama alivyosema al-Imam al-Hafidh al-Haythami katika kitabu chake Majma'u az-Zawaid. Wa an Abi Ayyub al-Ansari wa Sa'd ibn Abi Waqqas radhiyallahu anhuma qala, amesema qala kullun minhuma, amesema kila mmoja katika hao Abu Ayyub na Sa'd, si ndio?
Naam.
Dakhaltu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, niliingia kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, si ndio?
Naam.
Wal Hasan wal Husain, na Al Hasan na Al Husain, yal'abani baina yadayhi, wakiwa wanateza mbele ya Mtume, au fi hijrihi, au katika mapaja yake. Faqultu, nikanena, ya Rasulallah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, atuhibbuhuma, je, unawapenda hawa? Faqal, Mtume akanena, wa kaifa la uhibbuhuma, na kwa nini nisiwapende hawa? Wahuma raihanataya min ad-dunya, na hawa wawili ndio mirehani yangu mimi hii ya dunia. Si unajua mtu wa mrehani, si ndio?
Naam.
Mrehani ni mtu fulani anatoa harufu nzuri, na harufu nzuri, si ndio?
Naam.
Ashumuhuma, na washumu, yani kama unavyochukua ua la mrehani, kama unavyochukua waridi na nini ukawa unalishumu, kwa hivyo mimi huwa na washumu, nasikia ladha. Allah, angalia mahaba haya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asema famin hadhihi alahadithi, basi kutokamana na riwaya hizi tulizozitaja hapa, alimna, tumefahamu biannahu, ya kwamba la yahrumu, sio nini, sio haramu, ay yal'aba tiflu amama almusalli, kucheza mtoto mbele ya mtu mwenye.
Swali.
Wa arafna, na tumejua kutokamana na riwaya hizo, khata'a man yaqulu, kosa la mtu anayesema litifli, kumwambia mtoto, Idha laiba amama almusalli, pindi akicheza mbele ya mtu mwenye kuswali, la tafal hadha, usifanye hivyo, wala tajlis amama, usikae mbele yake, fa innahu haram haram. Fasahihu, kauli ambayo kama ni sahihi, annahu ni kwamba laisa biharamin albattata, si haram kabisa. Wallahu alhadi, Mwenyezi Mungu mwenye kuongoza. Wallahi, haya masala ni katika masala ambayo kama yanasikitisha sana. Utaona kuna vizee vingine havijasoma, viko tu misikitini, watoto wakicheza vinakamata watoto, vinafinya mashavu, vinafinya mashikio, utasikia tu kitoto kinalia huko nyuma. Ushaona?
Kimefinya.
Kishafinywa shekhe. Yaani kuna vizee vingine kinaketi nyuma kusudi kabisa. Ushaona? Tuambia hawa wazee, haya mambo hayafai, haramu, nyinyi ndio mnafanya haramu. Mtoto kucheza msikitini si makosa, kwa sababu ni mtoto maskini ya Mungu, hajui, haisi chochote. Na yeye yuaja kufanya nini? Kusoma pale. Sasa ikiwa mnawafinya watoto watakuwa wanaogopa kuja msikitini, wasema ukienda msikitini utafinywa wewe, kuna mzee fulani huyo akikuona.
Akufinya.
Tekana tuwapende, tuoneshe mahaba. Ukiona watoto wanaswali hivyo, ushaona, uwape permendi, ushaona.
Naam.
Kwa hivyo kila siku muda wa swala ukifika tu yeye hata mbio mbio akisikia adhana tunajua kutana kuna permendi kule.
Nataka nakuja kuswali. Na ndo anajifunza kuswali hapo hapo.
Lakini wewe unawafinya. Sasa ukiwafinya si ndio unawafukuza?
Naam.
Sasa ikiwa sala yako wewe na swala ya mtume ipi ambayo kama bora zaidi? Swala ya mtume ndio atamu wa akmal. Mtume pamoja na ubora wake na swala yake ni khushui na nini, lakini watoto wanakuja kumrukia mgongoni hawatoi. Wanakuja kucheza mbele yake hawazuilii. Sasa hivi mara nyingi shekhe msikiti unaweza kukuta mtoto apita hivi, kuta mtu ameweka mkono hivi amekaza. Nini wewe? Umepata wapi haya mambo? Mekaza kabisa fuvu. Katoto haka maskini ya Mungu hakajui chochote. Kwa hivyo haya mambo misikitini hawa wazee inabidi waambiwe, si wasomi hivyo. Lazima waambiwe kwamba haya mambo mnayofanya hayapo katika dini. Huu ni upuuzi tu mnaofanya. Wanajifanya wanakemea munkar, kumbe wenyewe ndo wanafanya nini?
Anafanya munkar.
Na haya ndio matatizo ya mtu asiyojua, yaani ndio matatizo ya mjinga. Ukiambiwa kwamba ujinga ndio asli ya balaa zote, ndio ufahamu ni hivyo. Mtu aweza kuwa anafanya kitu, anafikiri anafanya kitu kizuri, kumbe anafanya munkar.
Naam.
Chuko vizuri sana.
Naam.
Aljahlu narun lidini almar'i yuhriquhu walilmu ma'un litilka an-nari yutfiha.
Pia.
Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Kama kuna sual, kuna istifsar na ikhwa ambao kwamba pia wanafuatilia, kama kutakuwa kuna mtu ana sual, ana istifsar, basi atatuandikia hapo katika comments na tutazipitia insha Allahu taala na tutajibu. Wallahu almuwaffiq.